Ewe ndugu yangu katika imani, kuna siri kubwa mno ndani ya swala ya alfajiri. Wengi huichukulia kama swala ya kawaida, lakini kwa hakika ni ufunguo wa nuru, ulinzi na baraka za maisha. Kwanza, ushahidi wa malaika. Allah amesema katika Qur'an,
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
shika sala jua linapopinduka mpaka giza la usiku na Qur'ani ya alfajiri. Hakika Qur'ani ya alfajiri inashuhudiwa daima. Je, unajua maana yake? Malaika wa mchana na malaika wa usiku hukutana wakati wa alfajiri. Wote wanapanda kwa Allah wakiwa mashahidi wa ibada yako. Ni kama jina lako limeandikwa mara mbili mbele ya arshi tukufu. Mtume wetu mpendwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, mwenye kuswali swala ya alfajiri yupo chini ya ulinzi wa Allah siku nzima. Hii inamaanisha mwanzo wa siku yako unakuwa na ngao ya kipekee. Unapita katika kazi zako, changamoto zako na safari zako ukiwa na kinga ya Mola. Kwa wenye kushikamana na swala ya alfajiri kuna bishara njema. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, waliotembea gizani kwenda misikitini wabashirie nuru kamili siku ya Kiyama. Siku ambayo kila mtu atakuwa gizani, waliosali alfajiri watapewa mwangaza wa kipekee. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, rakaa mbili za alfajiri sunna ni bora kuliko dunia na vyote vilivyomo. Subhanallah, rakaa mbili ndogo ambazo tunaziona rahisi, mbele ya Allah zina thamani kuliko mali, dhahabu na kila kitu duniani. Swala ya alfajiri ni kipimo cha imani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, mwenye kuswali swala ya alfajiri huwa ndani ya nuru ya Allah. Hii nuru siyo ya macho tu, bali ni nuru ya moyo, ya msimamo na ya maisha. Kuamka kwa ajili ya alfajiri hujenga nidhamu, huweka mfumo bora wa usingizi na huondoa uzito wa moyo. Mwanzo wa siku yako ukiwa na ibada, akili na nafsi yako hupata utulivu na unahisi nguvu mpya ya kupambana na changamoto za maisha. Ndugu yangu, swala ya alfajiri siyo tu wajibu. Ni hazina. Ni siri ya baraka na mafanikio. Ni ushuhuda wa malaika, ni kinga ya siku, ni nuru ya akhera na ni thamani isiyolinganishwa na dunia nzima. Basi tusijiachie kulala tukapoteza ibada hii tukufu, kwa sababu mwenye kushikamana na alfajiri ameshikamana na kamba ya nuru ya Mola wake. Wallahu aalam.
Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.